Mimi najua watanikujia, si ndio? Mimi nawajua, hao watu nawajua, lazima watanikujia. Lakini mimi siogopi. Wacha wakuje, si ndio? Hata wakiniua, wasiponiua bado nitakufa tu, ama namna gani? Lakini ukweli lazima ufanye nini? Ukweli lazima usemwe, na ukweli utasemwa na utarudia tena, nione watanifanya nini, ama namna gani? Let them listen to me and change. Wabadilike, maana watu wanaumia hapa chini, watu wanaumia. Mr. President, people are suffering. Ukipatia Raila kazi, don't think umepatia every Kenyan kazi. Watu wanaumia, wanaumia, basic needs hakuna, hakuna, hakuna. Ama mimi nasema kwa uongo? Watu wanaumia, si ndio? Na mimi hata wakinikujia, I do not care. Hata Yesu mwenyewe alikuwa mwana wa Mungu, akakuja hapa, watu wakasema Yesu sio mwana wa Mungu, akadanganya, anadanganya, wakamuua, si ndio? Lakini miaka 2000 baadaye, mapasta, mabishop, mareverend, hata mwenye ameomba hapa anakula kwa jina ya Yesu, si ndio? Hata yangu wakinifinya, watu yangu, ile mbegu napanda kwa roho zenu ya kuwakumbusha kwamba mko na jukumu ya kupigania haki yenu, kupigania haki ya watoto wenu na wajukuu wenu. Hiyo mbegu isikuje kakufa. Tumeelewana watu wetu? Mambo ya watu hapa kuja kutudanganya na ukora ukora na ukora ukora, tumekataa. Katika historia ya Kenya kumekuwa na watu kama sita hivi. Wamekuwa wanapanga, huyu anakuwa rais, huyu anakuwa deputy, huyu atakuwa prime minister, huyu atakuwa nini. Hawa wanaendelea na familia yao. Wakenya wengine wote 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 tumekwisha. Sisi tumeisha, tumeisha. Tulikuwa na mashamba kubwa, mashamba yamefanya nini? Tumeuza mashamba kusomesha watoto wako na madigrii, hawana kazi. Wakati wa kazi wanauza kazi. Siku hizi wanapatia MP, wanatembea na mabarua ya kazi, wanauzia watu. Mnakubali hii maneno kweli? Mnakubali?